Kila mtu anapika na kila mtu anaweza kupika, lakini sio kila mtu anaweza kuwa chef. Chef ni professional.
Septemba 15 mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha. Kwa mara ya kwanza sekta ya ukarimu kwa maana ya wapishi au mashefu inakwenda kuandika historia katika ardhi ya Tanzania.
Wapishi duniani ni watu maarufu sana, watu wanaojulikana zaidi, kwa sababu duniani huwezi kukaa bila chakula, na huwezi kwenda hotelini. Ukifika hotelini, jambo la kwanza lazima uone chef. Ukimwona chef mgeni anafurahi, unaona? Kwa hiyo wapishi ni wana play big role katika hotel. Sasa na sisi tumeamua kuonyesha hichi chama kubwa ni kuweza kusaidiana, na pili kuonyesha dunia kwamba sasa Tanzania wako wapishi professional chef.
Tumeona tuanzishe chama cha wapishi kwa sababu kuna mambo mengi ya kusimamia. Cha kwanza tunafahamu ya kwamba kulikuwa kuna issue ya Royal Tour. Sasa katika mnyororo ule sisi nafasi yetu kama wapishi ni nini? Ni lazima tuhakikishe sasa hawa wageni wanaoletwa na ule mnyororo mzima wa utalii, sisi wapishi wajibu wetu ni kutengeneza vyakula bora na vyenye usalama kwa ajili ya hao wageni wanaokuja kwa kila taasisi ambayo inahusika na mambo ya vyakula. Kwa hiyo ni vizuri tukianzisha, kwa sababu kutakuwa kuna chombo cha kusema kwa sauti.
Tumefanya jitihada kubwa kuhakikisha hawa ndugu wanakuja pamoja ili waweze kuongea kwa sauti moja. Ni kweli kabisa ni kada ambayo imesahaulika kwa muda mrefu, hawakuwa na sauti ya pamoja. Sisi Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kuongozwa na mkuu wetu wa chuo tumehakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu waje pamoja. Ndio maana unaona kikao hichi kimekuja kufanyika hapa. Sasa faida yetu ni nini sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii? Tunawasomesha vijana mafunzo ya ukarimu. Ndani yake kuna mashef tunawazalisha wachanga kabisa katika industry hii. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba ukuaji wa hospitality industry hapa nchini, tunakuwa na uhakika wa kuwa na chama ambacho kitawaongoza, kitakuwa na miko yake, kinakuwa na taratibu zake kuhakikisha kwamba hawa mashefu wanafanya jambo ambalo taifa linategemea.
Do you think that we have genuine reasons for having such an association?
Yes. In my 1.5 years working in Tanzania, I've seen a lot of talent, and in such a way that I think that Tanzania will blow the world away when they enter the world stage.
Do you have this experience in other countries of having such associations?
Yes, I worked in Nigeria for 9 years, and I worked closely with Chef Isaac Kofi, who's the president of the Ghana Chefs Association, to see how they were putting together the Nigerian Chefs Association.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.